Ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Kawaida kama kawaida, golini Djigui Diarra Mdaka Mishale anatarajiwa kusimama langoni kama golikipa wa Yanga. Djigui Diarra akiwa na clean sheet zake mbili katika michezo miwili iliyopita ambapo hajaruhusu bao hata moja. Mchezo uliopita ulikuwa ni dhidi ya Rivers, michezo miwili nyumbani na ugenini kote Djigui Diarra hajafungwa bao hata moja. Hivyo leo Djigui Diarra anatarajiwa kuwepo golini kuisaidia Yanga kuweza kuandika historia mpya katika uwanja Mkapa ya kucheza nusu fainali yao ya kwanza. Mchezo wa beki wa kulia Dickson Job anatarajiwa kuwa katika eneo la beki wa kulia kwa upande wa leo hii kulingana na kwamba Juma Shabani Soja ya Bemba hajapona vyema akiwa na majeraha ya hapa na pale, na jana kocha Nasreddine Nabi alisema kuna asilimia kubwa ya Juma Shabani kukosekana katika mchezo wa leo kulingana na kwamba bado hajapona vyema, tayari kwa ajili ya kukabiliana na Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala pia anatarajiwa kuwepo katika eneo la beki wa kushoto. Joyce Lomalisa Mutambala ambaye hajaonekana katika michezo ya hivi karibuni tayari ameshapona na amerejea katika kikosi cha Yanga, hivyo yupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbavu ya kushoto kule inatuna, kama sio kutuna basi ni kupendeza, tayari kwa ajili ya kumwaga majaro au kumwaga maji. Katika michezo miwili iliyopita Joyce Lomalisa Mutambala na Juma Shabani wote hawakuanza katika michezo hiyo, bali walianza Kibwana Shomari kama beki wa kushoto na beki wa kulia Dickson Job. Hivyo leo hii anarejea Joyce Lomalisa Mutambala katika eneo la beki wa kushoto. Kwa upande wa mabeki wa kati kama kawaida, Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, pacha yao ikiwa inafanya vyema kabisa kweli kweli katika michezo ya hivi karibuni. Ibrahim Bacca tu ni kutaarifu kwamba tangia aweze kuanza kucheza michuano hii ya kimataifa, Yanga haijaruhusu bao hata moja. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya US Monastir ambapo Yanga walicheza nyumbani katika uwanja wa Mkapa. Yanga ilibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya TP Mazembe ugenini, Yanga ilishinda bao 1-0. Na mchezo wa tatu ulikuwa ni dhidi ya Rivers ugenini, Yanga ilishinda 2-0. Na mchezo wa nne ulikuwa ni dhidi ya Rivers nyumbani, Yanga ilitoka sare ya mabao 0-0. Hivyo Ibrahim Bacca tangia acheza na Bakari Nondo Mwamnyeto katika eneo la ulinzi kwa maana ya beki wa kati, hawa Yanga hawajaruhusu bao hata moja. Hivyo hiyo ni pongezi kwa Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wameonekana kuwa na uwiano mzuri, na hao wanapata dhamana ya kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini kuhakikisha kwamba lango la wananchi linakaa vyema. Kwa upande wa viungo wawili wakati Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala Litombo wanatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Bangala alipumzishwa katika michezo iliyopita kwa ajili ya kutunza nguvu ama energy kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wa hatua ya nusu fainali. Hivyo Khalid Aucho the Tank pamoja na Yannick Bangala leo hii wanatarajiwa kuanza katika mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants, mchezo wa nusu fainali ya kwanza utakopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, Kennedy Musonda mara baada ya kupitia msoto wa muda mrefu anarejea kama winga wa kushoto leo hii katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo michezo iliyopita alianza wa ligi kuu, lakini kimataifa hakucheza dhidi ya Rivers katika michezo yote miwili. Hivyo leo anatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Hivyo winga wa kushoto namba 11 ni Kennedy Musonda. Kwa upande wa winga wa kulia kwa maana namba 7 Jesus Duka Pele Morocco anatarajiwa kuanza katika kikosi cha Yanga leo hii akicheza kama winga wa kulia kwa maana ya namba 7 kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africans inapata uwiano mzuri wa kushambulia. Jesus Moloko anakumbukwa kwa asisti yake ya bao dhidi ya Rivers ugenini, akimtangulizia Fiston Kalala Mayele ambaye alimpa Mwamnyeto kisha kuweza kuipatia Yanga bao la pili. Hivyo Jesus Duka Pele Morocco na Kennedy Musonda ndo mawinga wa kushoto na kulia, huku namba 6 na namba 8 akiwa ni Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Kwa upande wa mshambuliaji wa kati bila shaka ni Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 5 sawa na mshambuliaji wa US Monastir Langa, Chivaviro wote wakiwa na mabao 5. Hivyo anatarajiwa kuanza katika kikosi cha leo dhidi ya Marumo. Mchezo uliopita Mayele dhidi ya Singida Big Stars alianzishwa nje kwa ajili ya kutunza nguvu, lakini baadaye aliingia ili kuhakikisha kwamba anatengeneza fitness kidogo kwa ajili ya mchezo huo. Hivyo kwa upande wa namba 10 Mudathir Yahya anatarajiwa kuanza kama namba 10 leo hii. Hivyo tunatarajia kumuona Stephane Aziz Ki akianzia benchi na kumpisha Mudathir Yahya. Faida kubwa ya Mudathir Yahya kuanza ni kuipa Yanga uwiano mzuri kwenye kukaba pamoja na kushambulia, kwa maana Stephane Aziz Ki amekuwa mzuri zaidi kwenye kushambulia tu na amekuwa akipoteza mipira mingi kweli kweli, jambo ambalo linampa nafasi kubwa Mudathir Yahya ya kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants ili kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema ama inapata mabao ya mapema ambayo yatawafanya kuweza kukaa katika nafasi nzuri ya kupata matokeo. Hivyo nikutajie kikosi moja kwa moja cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika kikosi cha leo ni pamoja na Djigui Diarra namba 1, 2, Dickson Job 3, Joyce Lomalisa Mutambala 4, Ibrahim Bacca 5, Bakari Nondo Mwamnyeto 6, Yannick Bangala Litombo 7, Jesus Duka Pelimoroko 8, Khalid Aucho 9, Fiston Kalala Mayele 10, Mudathir Yahya na namba 11 ni Kennedy Musonda. Hivyo kwa upande wa wale wachezaji wa akiba bila shaka lazima utarajie kumuona mtu kama Bernard Morrison katika benchi, lakini bila kumsahau Salum Abubakar Sure Boy Salum anatarajiwa kuwa katika eneo la wachezaji wa akiba. Zawadi Mauya, bila kumsahau golikipa Metacha Boniface Mnata ambaye pia anatarajiwa kuwepo katika eneo la benchi. Kibwana Shomari katika eneo la benchi pia linamuhusu leo hii, bila kuwasahau wachezaji wengine kama Dennis Nkane naye anatarajiwa kuwepo katika eneo la benchi, Tuisila Ruzen Kisinda pamoja na Faridi Musa Maliki wanatarajiwa kuwepo katika eneo la wachezaji wale wa akiba kuhakikisha kwamba kama Yanga itashindwa kufanya vyema kipindi cha kwanza ama watashindwa kufanya vyema basi wanatarajiwa kuwepo hao wakina Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, hao ni wachezaji wale wa akiba. Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, Salum Abubakar Sure Boy. Hawa ni wachezaji ambao kocha Nasreddine Nabi amekuwa akiwatumia kwa ajili ya kuleta uhai pale timu inaposhindwa kupata matokeo mapema. Hivyo leo hii kwenye benchi atakuwepo Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Salum Abubakar Sure Boy, Faridi Musa, Kibwana Shomari. Hao ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama Yanga itashindwa kufanya vyema basi wanaingia kipindi cha pili kwa ajili ya kurekebisha mambo mazuri. Yanga wanatakiwa kushinda mapema nyumbani ili kwenda kupata matokeo ugenini itakuwa ni ngumu zaidi. Hivyo Yanga wakishinda mabao 2-0 au 3-0 itakuwa ni jambo jema kuelekea katika mchezo wa ugenini.